Ndani ya wilaya ya Kahama kwa kweli tumejipanga na tunategemea kupokea katika halmashauri zetu zote tatu wanafunzi wa madarasa ya awali, lakini darasa la kwanza pamoja na kidato cha kwanza. Na katika jambo ambalo tunashukuru sana ni namna ya kipekee ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametujengea shule za kutosha, na katika kila sekta tumeendelea kupokea fedha, lakini wakati huo huo pia kupitia mapato ya ndani. Na katika mambo ya maandalizi ambayo tumejitahidi sisi kama halmashauri za Kahama ni kuhakikisha kwamba idadi yote ya wanafunzi ambao wanakuja kuanza madarasa ya awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza, waweze kukuta mazingira ya madarasa yako vizuri, na hata yale maboma ambayo yalikuwa yanangojea umaliziaji, basi tumeweza kutenga fedha za mapato ya ndani ili kuweza kwenda kumalizia hayo maboma na kuhakikisha kwamba hakuna mtoto yoyote ambaye anakosa mazingira sahihi ambayo Mheshimiwa Rais anataka kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanayo. Kwa hiyo madawati ya kutosha, lakini wakati huo pia ni viti na meza. Tunaendelea kuhakikisha kwamba kila kata, kila kijiji, kila kitongoji tunafanya tathmini ya kupata uhakika wa kila shule kama ina mahitaji machache ya madawati, viti na meza. Ziko shule ambazo wana madawati ambayo yanazidi, ziko shule ambazo yamepungua. Kwa hiyo kwa pale ambapo kunapungua tunafanya au kuchukua hatua madhubuti kabisa kuweza kuhakikisha kwamba tunapeleka madawati, viti na meza. Na sio rahisi. Kuna mtu aliniambia kwamba kwa nini tu usihamishe kutoka shule fulani ukapeleka? Nikamwambia hapana, kila kata na kila shule wanafanya jitihada zao wenyewe za kuwa na idadi fulani ya madawati. Sasa na ndio raha ya kushindanisha kwamba yako maeneo ambayo wana madawati ya kutosha mpaka ziada, yako maeneo ni pungufu. Kwa maeneo yale ambayo ni pungufu wanaendelea kujifunza kwa wale wengine ambao nini hasa wamekifanya kuhakikisha kwamba wana madawati na viti na meza vya ziada. Na sisi kama serikali kuhakikisha kwamba hakuna mtoto ambaye atakosa sehemu ya kukaa katika shule zote, lakini pia na madarasa yote ambayo tumeendelea kuyamalizia kupitia mapato ya ndani. Wanafunzi wa awali makadirio wavulana ni 7319, wasichana ni 7344, na mpaka sasa hivi asilimia 51 wameshajiandikisha. Kwanza tunashukuru kwa maeneo ya pembezoni wananchi kuendelea kuwa na mwamko na uelewa mpana wa faida za madarasa ya awali, ambako kipindi cha nyuma wananchi wengi sana walikuwa hawana uelewa huo. Kwa hiyo hamasa na elimu inaendelea kutolewa ili kuhakikisha kwamba hii idadi inaendelea kwenda juu. Asilimia 51 hairidhishi sana, lakini bado tunaona ni namna gani ambavyo wanaendelea kuelewa umuhimu wa madarasa ya awali. Zamani walikuwa wanajua mtoto anaanza darasa la kwanza, lakini sasa hivi wameendelea kuona faida ya madarasa ya awali. Lakini darasa la kwanza wavulana ni 6718, wasichana ni 6739. Na mpaka sasa hivi darasa la kwanza ambao wameshajiandikisha ni asilimia 66 ya hii. Naendelea na halmashauri ya Ushetu. Kidato cha kwanza ni kwa ujumla ni 5222, mgawanyo ukiwa wavulana ni 2149, wasichana ni 3073. Na mpaka sasa hivi kidato cha kwanza wamejiandikisha kwa asilimia 67. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha kuhakikisha kwamba idadi hii inaendelea kupanda. Na Manispaa ya Kahama darasa la awali walikuwa ni 6659 kwa watoto wa kiume, wasichana ni 6725 na jumla yake ni 13384, na mpaka sasa hivi wameshajiandikisha asilimia 47. Darasa la kwanza ni 6330 kwa watoto wa kiume na 6543 kwa watoto wa kike, na mpaka sasa hivi wamejiandikisha asilimia 52.1. Kidato cha kwanza kwa manispaa ya Kahama ambao makadirio ni 4455 na Au ni wa kiume. Wa kike ni 3489 na mpaka sasa ambao wameshajiandikisha ni asilimia 65.